Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion, au wameweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea katika ule ubora wao, ukiweza kushuhudia kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiweza kung'ara kweli kweli. Wameweza kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa tu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiweza kupata ushindi mpaka raundi ya 5 mfululizo wakiweza kupata ushindi na kuondoka na alama 3 kwa kila mchezo, na hatimaye kuweza kufikisha alama 15 wakiwa na michezo mitano tayari wakiwa wameweza kucheza, huku mtu wa pili kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamemwasha kwa tofauti ya alama 4. Hapo nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa unafahamu pia kuhusiana na kikosi cha klabu Young African kilivyofanyia maboresho, umeweza kushuhudia kumekuwepo na nyota wengi kweli kweli sasa hivi, mpaka wakati mwingine kuna nyota wengine inabidi kwanza wakae benchi ili kuweza kupeana nafasi na kikosi hicho. Sasa unafahamu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya klabu ya Young African dhidi ya Ruvu Shooting, unafahamu kwamba ulikuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu pamoja na ubabe ambao ulikuwa umekisiri, kwa sababu hawa kila mmoja anakuwa anajitamba kwa lake, huku unafahamu kwamba Mtibwa Ruvu Shooting wamekuwa wakiweza kutamani sana kuweza kuifunga klabu ya Young African kwa muda mrefu. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia YACOUBA SOGNE. Unafahamu kwamba aliweza kuumia katika mchezo huo ambao pia nilikwambia hapo mwanzoni, mchezo huo ulikuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu, kwa hiyo aliweza kuumia sehemu kadhaa za mwili wake. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuhusiana na mchezaji huyo YACOUBA SOGNE baada ya kuweza kushindwa kuweza kujiunga na wenzie kwenye kikosi chake cha taifa kule Burkina Faso. Baada ya majeraha hayo, sasa klabu ya Young African imeweza kutangaza waraka wake. Hapo awali ulikuwa ukisomeka kwamba klabu ya Yanga imempeleka mchezaji YACOUBA SOGNE nchini Tunisia kufanyiwa matibabu ya majeraha aliyopata kwenye mchezo wa Ligi Kuu NBC dhidi ya Ruvu Shooting. Daima mbele, nyuma mwiko. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yanga kuhusiana na YACOUBA SOGNE. Sasa kuna taarifa ambazo pia zimeweza kutoka kuhusiana na mchezaji huyo. Unaambiwa kwamba YACOUBA SOGNE kwa majeraha ambayo alikuwa ameweza kuyapata kwenye mchezo ya Ruvu Shooting na matibabu yake ambao pia wameweza kuanza kumfanyia, inadaiwa kwamba YACOUBA SOGNE atakaa nje ya msimu huu, msimu ambao umeanza tu na una mechi 5 ambazo tayari pia alikuwa ameshazicheza. Kwa hiyo huu msimu atakwenda kukosa, na unafahamu kwamba YACOUBA SOGNE ni moja kati ya watu muhimu kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Umeweza kushuhudia msimu uliopita ndio alikuwa mfungaji pekee wa klabu ya Young African, alikuwa na mabao yake 7, 8 kumrazi, alikuwa na mabao yake 8 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wale wafungaji. Kwa hiyo na sasa hivi umeweza kumwona Nabi pia akiendelea kumtumia, kwa hiyo Na matokeo makubwa sana mazuri ambayo amekuwa akiweza kuyafanya ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo watakosa huduma yake kwa msimu huu wa 2021-22. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeipokeaje Yacouba kukaa nje ya uwanja msimu mmoja?